Watanzania wameshauriwa kujenga tabia ya kupima afya zao mapema ili kubaini iwapo wana magonjwa na hatimaye kupatiwa tiba za haraka. Ushauri uliotolewa na Rais Mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akiwa kwenye maadhimisho ya miaka 50 ya Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Kibaha. Mariam Songoro anaeleza zaidi.
Awali Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alipita kuangalia maonyesho kwenye mabanda ya watoa huduma ya afya upande wa damu salama na mabanda mengine. Mheshimiwa Jakaya Kikwete amesema hayo katika viwanja vya shirika la elimu Kibaha alipokuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya miaka 50 ya Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi kilichopo Tumbi Kibaha.
Magonjwa yanayotusibu yatagundulika mapema na kupata matibabu yanayostahili, lakini mtu atakuwa atajijua anachoumwa ni nini. Watu wamekuwa na maradhi hayo kwa miaka mingi, hawajui, hawajui kama wanaugua nini. Kila akiamka kiuno, kiamka mgongo, shingo. Watu wengi wanaugua, lakini wengi wanaugua wanapokwenda hospitali wanakwenda wakati maradhi yamekwisha fika hatua iliyopea, hata hospitali msaada unakuwa mdogo.
Mapema akizungumza katika maadhimisho hayo, mkuu wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi anaelezea changamoto zinazowakabili kwenye chuo hicho.
Idadi ya vyumba vya madarasa na maabara hailingani na idadi ya wanachuo waliopo chuoni. Hali hii hupelekea darasa moja kuwa na idadi ya wanachuo 60 mpaka 70 badala ya wanafunzi 40 ambayo imeleta shida kwenye suala zima la kujifunza. Upungufu huu umepelekea kushindwa kuanzishwa kwa kozi mpya za stashahada ya madawa na maabara ya uchunguzi ambazo tayari zimeruhusiwa na Baraza la Taifa la Elimu la Ufundi NACTE.
Nao wanafunzi wahitimu walipata fursa ya kusoma risala mbele ya mgeni rasmi. Hapa wanaelezea.
Kwa kuwa chuo kina madarasa mawili tu yanayotumika kwa kozi ya afisa tabibu, hivyo upanuzi wa hospitali ukikamilika, tutakosa madarasa ya kusomea kwa kozi hizo mbili na kwa maabara ya ujuzi kwa vitendo, yaani skills laboratory.
Mariam Songoro, Azam News, Kibaha Tumbi, Pwani.